Mahakama ya rufaa nchini Ufaransa imemwondolea Koffi Olomide mashtaka ya kuwashambulia kingono dancers wake wanne, lakini imemhukumu kwa kuwashikilia pasipo ridhaa yao. Mahakama hiyo ya huko Versailles haijamkuta Koffi na hatia ya ubakaji, ambapo jaji amedai kuwa ushahidi wa walalamikaji ulikuwa unakinzana na wenye kubadilika badilika. Hata hivyo, imemhukumu kwa kuwanyima uhuru dancers hao kwa kuwaweka kwenye nyumba kuanzia mwaka 2002 hadi 2006. Dancers hao walidaiwa kufungiwa kwenye chumba na kusimamiwa na watu wawili wa Koffi Olomide muda wote, na huku mapazia yakiwa yamefungwa. Mwimbaji huyo ambaye jina lake halisi ni Antoine Agbepa Mumba amehukumiwa miezi 18 ambayo hata hivyo hatokwenda jela, yani suspended sentence, na kuwalipa fidia. Ameamriwa awalipe kila mmoja faini ya kuanzia euro 10,000 hadi euro 32,000 ambazo ni takriban shilingi milioni 25.3 hadi milioni 83. Mahakama hiyo imeitengua hukumu ya mwaka 2019 iliyomkuta na hatia star huyo wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ya kumbaka dansa wake wa kike aliyekuwa na miaka 15. Mwendesha mashtaka wa serikali alitaka mwimbaji huyo ahukumiwe kifungo cha miaka 8. Mwanasheria aliyekuwa akiwakilisha watatu kati ya wanawake hao amesema hukumu hiyo lazima itakuwa imewaangusha. Mmoja kati yao alidai kuwa mwimbaji huyo aliwashambulia kingono kwenye hoteli, kwenye magari na wakati mwingine studio.